Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Misri ni kuhusiana na klabu ya soka ya Al Ahly kuvunja mkataba na winga machachari kutokea Msumbiji Luis Jose Miquissone mwishoni mwa msimu huu, kwa sababu unavyoambiwa vyanzo vingi vya habari nchini Misri ama vyombo vingi vya habari nchini Misri vimeweza kuukosoa usajili uliofanywa na kocha Pitso Mosimane wa kumsajili Luis Jose Miquissone katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Ifahamike Luis Jose Miquissone aliweza kuwasha moto sana katika mashindano ya kombe lile la klabu bingwa barani Afrika akiwa na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, na mara baada ya Miquissone kuwasha moto huo, unavyoambiwa klabu ya soka ya Al Ahly kupitia kwa kocha Pitso Mosimane kutokea Afrika ya Kusini akaweza kuvutiwa na winga huyu machachari. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Miquissone kusajiliwa tayari kuna taarifa zinadai kwamba klabu ya soka ya Al Ahly imepanga kuvunja mkataba na mchezaji huyu kwa sababu hajaonyesha kiwango kile ambacho watu wengi walikuwa wakihisi mchezaji huyu atakwenda kukionyesha katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, kwa sababu ukiangalia Miquissone mpaka sasa tunapoongea hana namba ya kudumu katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly, na vyombo vingi vya habari nchini Misri vinadai kuwa kuna uwezekano mkubwa klabu ya Al Ahly ikamtoa kwa mkopo ama kumuuza moja kwa moja mchezaji Luis Jose Miquissone mwishoni mwa msimu. Hii ni mara baada ya kushindwa kuonyesha kiwango sahihi ambacho watu wengi walikuwa wakikikadiria kwamba mchezaji huyu atakwenda kukionyesha katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Na ifahamike kama Al Ahly wataamua kumuuza ama kumtoa kwa mkopo, basi timu ambayo ina nafasi kubwa ya kumnasa mchezaji huyu ni klabu ya soka ya Simba Sports Club, kwa sababu kwenye makubaliano ya Simba na Al Ahly waliweka kipengele cha kubuy back option, wakimaanisha kwamba iwapo basi mchezaji huyu atataka kuuzwa akiwa ndani ya mkataba, kwa sababu alisaini miaka 5, basi klabu ya kwanza ambayo itakwenda kuulizwa iwapo anataka kumnunua itakuwa ni klabu ya soka ya Simba Sports Club, na kama wakitaka kumtoa kwa mkopo, klabu ya kwanza ambayo itakwenda kuulizwa ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hii ni kutokana na kipengele ambacho kimewekwa katika mkataba ambao Miquissone aliweza kuusaini wakati anatokea katika klabu ya soka ya Simba. Hii ni mara baada ya kusaini miaka 5, lakini kwa mujibu wa taarifa nyingi zinadai kwamba mchezaji huyu hana maisha ya furaha katika kikosi cha timu ya soka ya Al Ahly. Ukiangalia lugha wanaotumia wale ni lugha ya Kiarabu na Miquissone anaweza Kiingereza na Kimozambiki. Kwa hiyo kwa upande mwingine imekuwa ni shida kuelewana na baadhi ya wachezaji wenzake. Ukiangalia ni mchezaji ambaye mara nyingi anakuwa sana na mchezaji mwenzake Pestau, ambapo Pestau ni raia wa Afrika ya Kusini. Kwa upande mwingine Miquissone kwa sasa inaposemekana kwamba mchezaji huyo mwenyewe pia anatamani kurejea katika kikosi cha timu ya soka ya Simba, akiamini kwamba ndiyo klabu ambayo imempa mafanikio makubwa sana, ndiyo klabu ambayo imemtambulisha katika ulimwengu wa soka barani Afrika. Kwa hiyo maombi yake kwa sasa na Miquissone ni kurejea ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba katika msimu wa mwaka 2022 2023. Na tayari mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Dewji naye pia ameweza kupigilia pini hilo na kuona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Miquissone kuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika msimu unaofuata. Wenyewe wanakuambia namba 7 atasimama Miquissone, nambari 11 kule atasimama Pape Ousmane Sakho, alafu namba 10 atasimama Chama na namba 9 Simba atakwenda kusimama Moses Phiri. Patia picha, hicho ndicho kikosi cha Simba ambacho kinakadiriwa kuwa kikosi kipya katika msimu unaofuatia. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Sasa kabla hujaendelea mbali, hebu nenda neno la comment, ka comment hapo kwa upande wako kurejea kwa Miquissone ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, kwa upande wako unaliunga mkono ili kwa asilimia ngapi? Nenda eneo la comment, ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.